Kiti cha urais ni kiti tamu kweli kweli, maana rais ukikuwa mahali kila mtu anasimama, unapiga salute, all state resources ni zako, maisha yako yanakuwa sawa sawa, hutawahi kuona tabu tena. Huwezi kutuambia kwamba tukikuwa president umesacrifice. Ni watu wamesacrifice kufanya wewe ukuwe rais, lakini kwa hao wote wamekaa hapa, wengi wanataka kuwa marais wa Kenya na wengine wako hapa kama kina Sifuna, si ndio? Sacrifice. Sacrifice. Lazima sisi tuangalie kama taifa tunataka kwenda wapi, majukumu ni gani? Tukishajua majukumu ya rais ambaye anakuja 2027, ndio tuangaliana hapa tuseme ni nani anatoshana na hayo majukumu, na sisi wote tukue objective enough kusema kwamba haya ni majukumu ambayo yame-identify. Ndani ya roho yangu mimi naamini tunataka rais ambaye from the first day hatapeana amnesty to corruption, leading from the front. Kama Rais Ruto amefanya makosa, anapewa 60 days kuregesha mali yote ambayo amechukua ama akamatwe. That kind of leadership. Wale viongozi wote ambao wamepora mali yetu wakaenda kuficha mataifa nyingine, ikiwemo hapa Uganda kuna fedha zetu zimefichwa, wanapewa 30 days, hiyo pesa irudi ama wakanyage jela. Wale watu wote ambao wamehakikisha kwamba elimu yetu katika taifa imekufa, hata watoto mimi naona wanaimba, mimi nawahurumia sana. Hao watoto wanachoma mashule kwa sababu ya stress. Hatuelewi mfumo wa elimu inaenda wapi. Mfumo wa elimu inaenda wapi? Kuna total confusion in the education sector. Kuanzia chini, mwalimu haelewi mfumo inakaa namna gani, mzazi haelewi, director of education haelewi, waziri wa elimu haelewi, Ruto haelewi, Natembeya haelewi. Tunapoteza maisha ya watu. People who are responsible for these stupid policies must be held to account. We want a president ambaye hatataka tu kuwa Ruto akuwe mkubwa na kufinya watu. We want for the first time to create a president who understands what servant leadership is all about. Hatutaki president ambaye anakejeli wengine kwamba yeye amejenga magorofa na malami ya kwenda kwake, na wengine because they were interested people in serving the people hawajajenga mabarabara ya kwenda kwao. We want a leader who understands the problem of the people. Wageni wetu, mimi huwa nasema kwamba hii jamii yangu hii ni watu wako chini sana kiuchumi. Leo hii tukifunga barabara hapa na tuseme kwamba mwenye hana shilingi 50 kwa mfuko hawezi toka hapa, watu karibu wote watalala hapa. The kind of poverty ambayo iko Western is poverty on a different level. Tunataka kiongozi ambaye anaelewa kwamba hata kuna wamama hapa akienda nyumbani ana balance watoto. Wengine wakikula lunch hasa watakula supper, wala ambao hawakukula lunch ndio watakula supper. You can't have three full men. This is the kind of country we have. We do not want a president who lives beyond his means. Ameweka budget ya 4.3 trillion and he has got no idea mahali anaenda kutoa hiyo pesa. Sasa kazi yake ni kwenda kuomba omba nje, kuomba, na wazungu wanamkataza, anarudi na aibu yote, anatubebesha aibu kama taifa la Kenya. So we need a president, forgive my language, a president who has the balls to do what needs to be done. Na nyinyi wanaume ambao mtaka kuwa president, mkienda hapo mjue Father Emmanuel amesema mambo ya sacrifice. We must sacrifice our individual ambitions in order to get a president who is going to serve this country. Ama namna gani watu wetu? Si namna hiyo tu. Sasa mimi nitapatia kwaya shilingi 20,000. Alafu nipatia watoto wetu shilingi ngapi? Nawapatia 10,000 ende mkule mkate, si ndio? Mwende mnunue mkate, alafu pia nasindikiza harambee yetu na shilingi 100,000.
Mheshimiwa Mnyinyi, 100,000 kutoka kwa gavana. Sasa kabla hatujaenda kwa the other leaders, kuna wabunge wawili tulikuwa wamefika kama tunaendelea. Kuna PK Salasya, njoo salimu wananchi kidogo wa Kristo hawa. Alafu Susan, Madam Susan utakuwa tayari pia uje usalimu kutoka Ukambani kule. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Asante. Mimi tu kwanza ni kusema asante kwa kutukaribisha na kushukuru pia our principals ambao wako na sisi siku ya leo. Mimi kanisa tu nataka kuwaombea ya kwamba muombee hawa, kwa sababu hawa kuna president ako hapa, deputy president wako hapa, hawa watu wote president, deputy president wako hapa hapa, hakuna mwingine. Sawa, so mtuombee, alafu muombee nchi yetu ya Kenya, kwa sababu tuko na Kenya ambayo serikali ambayo yani wamekuwa kama kisirani kwa Wakenya, the government of bad omen. Yani wakiamuka kazi yao ni kukasirisha Wakenya. Yani hata Wakenya kama wako peaceful wanataka tu kuwachokoza. Yani kuna tu watu wakasumba. Sasa hii ndio serikali ambayo tuko nayo saa hii. Yani mtu aamke tu, Ebola haijai kwa Kenya kwa miaka zaidi ya 30. Na anaamuka tu anasema nataka Ebola. Hawa watu wasio wajinga. Sasa hawa ni watu ambao hawana haja na mwananchi wa kawaida. Juzi tumekuwa na wabunge, just because MPs wali visit hapa Uganda, walikuwa wanaenda US. So wakati walifika ile inaitwa nini ile ya Qatar inaitwa nini? Doha. Wakati walifika pale Doha, wanaangalia documents, they were to go to Canada, it was Canada. Wanaambiwa pandeni ndege mrudi Kenya because you visited Uganda. Today venye tunaongea hivi, Israel imesema imerestrict wa Kenya kutoenda Israel because wanaona wako na issues za Ebola. Yaani ni government ambayo haijui wanafanya nini. Hawa ni wajinga wajui. Mchango wangu kidogo, mimi bado ndio nimeingia kwa siasa hii maneno hii ama kwa serikali. Hasa hata kwa serikali ndio nimeanza 20,000 peke yake.
Mheshimiwa Mnyinyi, utakuja upokee hizo 20,000. Karibu Mheshimiwa Susan.
Mungu ni mwema na kila wakati. Kwa Bwana Askofu na kanisa yote yangu ni kushukuru sana kwa vile mmetukaribisha huku kwenu, na sana sana tunataka kuwashukuru kwa sababu ya vile mnataka kujengea Mungu nyumba mzuri. Hiyo ndoto ni ndoto mzuri na ningependa muwaklapie. Asante sana. Hakuna jambo mzuri dunia hii isipokuwa kutumikia Mungu. Hata sisi wote hapa wanasiasa tunapiga kelele, tunataka hii dunia ikuwe mzuri ili wananchi wamjue Mungu zaidi. Msiseme wanawasiasa, because mtu akikosa chakula hata hawezi elewa Mungu ni nini. Kwa hivyo hii serikali tunataka kujenga ni ile serikali itawasaidia mjue Mungu na mjue Mungu zaidi. Kwa hivyo mtuombee ili hii viongozi wako hapa wapate uongozi, watoto waeke kulala njaa, wamama waache kuzalia barabarani, wa vijana wetu waache kushutiwa miguu. Kwanza mimi hiyo ndiyo inanikasirisha sana. Wanaume hatuwezi kuwazalia watoto, na ile mkiwa viongozi ile mnafikiria ni kutuulia watoto, hiyo hatuwezi. Kuzaa ni kitu ngumu sana. Kubeba mtu miezi 8, hata ukienda kwa choo, hata ukienda kwa choo unaenda naye kwa choo. Na sasa mtu akimaliza shule, wakati sisi wa mama tunataka kuwategemea, ati viongozi wanaona ni maana watuulie hiyo watoto. Kiongozi wa namna hiyo nyinyi mnaweza kumkubali? Kwa hivyo nataka wajue, we can forgive them on anything else, but killing our children we can never forgive them. Kwa hivyo, kwa hiyo machache, tuko na nyinyi na tutaendelea kuwa na nyinyi. Tafadhali mtuombee na mtushikilie.
Nyinyi ndio nguvu ya hii viongozi tuko na wao. Na mimi napenda hii, hata nikiwa peke yangu. Kwa sasa nimepatwa nikiwa siko sawa, lakini kwa sasa nitaweka 20,000 kwa hii mradi, lakini hata nienda nikaa nitabeba pia hivi. Tuendelee kujenga kanisa pamoja na Mungu awabariki.
Asante, asante. Je, PK ulipofika ulikuja kama umechelewa PK. Hapo walikuwa wanasema kwa zile ng'ombe zilikuwa tatu ama ngapi, ni gani wanachinja? Ya kifafa, sio? Na ile ya Ebola. Ebola pia itachinjwa. Mumekataa Ebola. Wasituletee Ebola. Bas, the message is loud and clear. JB, party leader wa DP, karibu karibu uweze kusalimia Wakristo. Thank you. Huyu amekuwa Attorney General wetu, amekuwa Speaker of the National Assembly. Karibu yeye.
Asante. Tumsifu Yesu Kristo. Nataka kutoa shukrani kwa Father Emmanuel. I think you had a very powerful message for all of us. And I think singetaka nitoke nje sana kwa yale ambao umetuelezea leo. But I want to make some very brief remarks about what is happening in our country and say this. It is immoral, immorality of the highest order, for anybody in government, in whatever position, to think that you can silence the church through intimidation by sending goons to attack people in God's sanctuaries. This is becoming a very dangerous trend. And I would want to encourage the church to continuously continue speaking the truth and truth to power, speak against inhuman treatment, speak about injustice and oppression. We have many examples to go by. Here in the continent of Africa, we have the legend of the late Archbishop Desmond Tutu, who stood firm against the evil perpetrated by apartheid in South Africa. In the Philippines, the Catholic Church stood firm and spoke against the evil of corruption in the administration of the late Ferdinand Marcos. And as a consequence, his presidency went down. In the United States of America, civil rights movement were led by the clergy, foremost among them being the late Martin Luther King Jr. All these are examples that show the church, being the moral right of every nation, must never be cowed. And in that process, in the circumstances, I would want to condemn very, very strongly the attack recently, this week, on the civil society groups that just sat to analyze the recently read Kasongo budget at the All Saints Cathedral.
Of course, this is not an isolated case. We have in our midst a living example in Riggy G. We know how many times he's been attacked within the precincts of church. And the current administration just says nothing, continues to bury its hand in the sand. We as a people, as a country, owe it to ourselves to always stand firm against these evils being perpetrated, not just against the church, but against the people of this republic. Lazima tusimame imara, na mwimbaji alituambia, sitasimama maovu. Si nyinyi wanafunzi mnajua huo wimbo? Niko njaa, oe ae, sagala bagala, niko tayari kulipa gharama, sitosimama maovu yakitawala, sitosimama maovu yakitawala. God bless you.
Asante sana. Huyu amekuwa mkuu wa sheria. Ninayemleta sasa amekuwa waziri wa usalama wa ndani na aliset very high standards katika wizara hiyo, ambazo sasa ukiangalia what is happening in the Ministry of Interior, Waziri Murkomen, PS wake Raymond Omolo, hawa sasa ndio wamekuwa facilitators wa goons na kuruhusu polisi na goons wafanye kazi pamoja kushambulia makanisa yetu, and we totally condemn what happened at ACK recently. Jana pia wametuma goons hapa Harambee kuweza kuzuia ujumbe wetu kuingia katika Kakamega na Bungoma County. Harambee watu wameumizwa pale sababu Governor Fernandes amepanga goons hapo Harambee kuzuia hii team. Tunasikia hata hapa Chwele wenzetu ambao wanapenda kusema watatembea Butima wametupangia hapa Chwele hadi tusiende Chwele. So hayo ndio mambo tunasema tuna haki kama ile nini ya one term cluster kwenda anywhere Kenya, tusemezane nanyi, umetukaribisha hapa. Wana two term pia wana haki waende popote wauze sera zao ama waeneze uongo wao, lakini hatuwezi ruhusu intimidation and goonism in our country. Na nataka nimuulize Mheshimiwa Dr. Fred Matiang'i aliyekuwa Minister of Interior aje aseme nanyi. Welcome my brother. Asante sana.
Wananchi wa Kibabii, hamjambo. Tumsifu Yesu Kristo. Nachukua nafasi hii kidogo kusema asante Father Emmanuel na viongozi wa kanisa kwa kutukubalia leo tuwe na ibada hapa, kwa sababu ukipata nafasi kuabudu na kumshukuru Mwenyezi Mungu vile tumepata leo asubuhi, tunashukuru, na hilo ni jambo la muhimu sana. Pili, ninamshukuru ndugu yangu Eugene Wamalwa na ndugu yangu George Natembeya ambao wametukaribisha hapa, na najua nimeomba radhi kibinafsi, lakini pia ni vizuri niombe msamaha publicly kwa sababu tulikuwa tuingia hapa tangu Friday, lakini nilipata msiba wa karibu sana pale nyumbani, tukakuwa na mazishi ya muhimu kwa sababu ndugu yangu mmoja wa karibu sana amepata kifo ya uchungu sana, ikatubidi tuende pande hiyo, na leo ndio nimepata nafasi ya kuja hapa. Tatu, ninawashukuru wananchi wa pande hii kwa makaribisho yenu, na ndugu zangu na dada wale ambao tumeandamana, viongozi wa nchi hii ambao sisi tuko katika upinzani. Tumetembea pande hii ya Western Kenya, na ninawashukuru ndugu zangu Mheshimiwa Wamalwa na ndugu yangu Mheshimiwa Natembeya, sababu Niliwaalika miezi 3 iliyopita, wote hawa viongozi wakaandamana pamoja, wakakuja kututembelea pale Kisii. Mimi nimetoka pale Kisii na nilifurahi wakati niliambiwa kwamba hapa watu wako one. Mimi nilikuwa nafikiri ni sisi tu Kisii tu one term. Sasa nikasikia raha sana kwa sababu nyinyi pia kama sisi muko one term. Na haya maneno kwa sababu ninajua tuna wakati wa kuongea mengine pale nje na tuheshimu kanisa. Haya maneno wananchi sio tunayaongea tu kiholela holela hivi. Vile mnajua sisi tumekuwa katika huduma ya taifa hili huko mbeleni. Nilikuwa waziri wa elimu na nikakuwa waziri wa usalama. Hakika yale mambo tunaona wakati huu, kwanza mimi niseme tu ukweli, my heart is very deeply in education. When I see students like this, this is what gives me the greatest pleasure of my life. And we have a responsibility as parents and teachers. God has given us a responsibility and a duty to raise up our children responsibly. Yale mambo sasa tunaona eti we are not moving capitation to schools. School principals are having challenges to manage the education sector, manage the students in school. They can't feed them on nothing because hakuna budget, hakuna pesa inaenda kwa shule. Pesa inatumika kuhonga watu, kuhonga wakora, kupiga watu. Jana nimesikia hata wanafunzi wamepigwa. How stupid can we be? I mean, unapiga school bus ambayo iko na watoto wetu ndani mawe. Nyinyi mshaona watu wa shetani kama hawa maisha yetu? Hapana. Eti tunapiga school bus ambayo imebeba watoto wetu mawe. Hawa watu ni ndugu zetu ndio, ni wananchi wa Kenya ndio. Tunawaheshimu kwa sababu wako na nyadhifa za kikatiba, lakini tuseme tu ukweli, kazi imewashinda sababu elimu yetu imezorota, ama namna gani? Imeshindikana. Sisi tunasema, na hilo ndilo jambo la muhimu. Wananchi sisi tuko tayari, tumekuja hapa Western kuambia tuko tayari kufanya hii kazi. Tunawaomba tu na tumekuja na unyenyekevu, tunagonga mlango wako, mwananchi wa kawaida, wewe ndio uko na kadi. Mimi nimekuja tu kuomba kwa unyenyekevu, mtufungulie mlango, mtupee nafasi hiyo ili turekebishe nchi yetu. Na pia kuwaomba tafadhali, msife moyo. Haya mambo yanaweza kuwa namna hii, you can lose hope. Ukifika mahali askari wanafukuza watu mpaka kwa kanisa. Hata leo asubuhi wakati tuliingia hapa na George Natembeya, nilimuuliza mbona kuna askari hapa na tear gas? Mimi nilikuwa nafikiri tunaenda kanisa. Kanisa kwa nini kwa askari na tear gas? Mimi na Natembeya tulikuwa kwa usalama. Alikuwa regional commissioner, mimi nilikuwa waziri wa usalama. Na tulifanya kazi vizuri sana na ndugu yangu huyu George. Na tunapendana na mimi nampenda. Sasa sisi hii mambo ya kubeba tear gas kwa kanisa, kuleta askari na rungu kwa kanisa, nataka kuwaomba viongozi wa serikali na munisikize, ninawaomba kama ndugu yenu na kwa unyenyekevu. Munajiletea laana kufanya maneno haya. Ama namna gani wananchi? Munajiletea laana tu, na viongozi wetu wa usalama waelewe. Haya mambo mnaambiwa eti mnaenda kusumbua watu, unawezaje kuleta askari na tear gas kwa father? Ati hapa father anataka kuhubiri hapa, eti sasa wewe umeleta askari na tear gas pale. Wanakuja kupiga nani? Kwaya. Sasa ninawaomba viongozi wetu wa usalama na wale wengine, mjifikirie na mufikirie familia zenu. Haya mambo mnaambiwa kufanya, kuvunja sheria, kudhulumu wananchi, kusumbua wananchi, haya ni mambo ambayo yatakuletea laana. Na ukijaribu kucheza na Mwenyezi Mungu na mambo kama haya, mahali kama hapa ya kuabudu, wewe mwenyewe ndio utakuja kulipa bei, gharama kali sana kwa maisha yako. Tuheshimu wananchi kwa sababu hawa ndio wakubwa, na tuwaheshimu viongozi wetu. Nimalizie kwa kusema asante kwa kanisa Katoliki. Father Emmanuel na wale wengine viongozi, tunawashukuru kwa vile mmesimama imara kulinda haki ya wananchi wa Kenya. Na pia ninawashukuru mimi nikiwa kama mtu ninaelewa kabisa sekta ya education. Hakuna mtu Kenya hii ambaye ameegeza katika sekta ya elimu kuliko kanisa ya Katoliki. Sababu mashule tunaona ndio hawa watoto wetu wako hapa na mengi ambayo mmefanya. Sasa tunawataka kuwatia moyo.
Msife moyo, muwe na imani kwamba sisi wote kama viongozi tuko tayari kufanya hii kazi na tuko tayari kurekebisha nchi yetu ya Kenya. Na hii kazi mnajua tunajua kuifanya na tutaifanya mpaka nchi inyooke kabisa, ili nchi yetu iendelee kuwa na imani. Tutaunda serikali ambayo inaheshimu wananchi na inaheshimiwa, sio serikali ya kudanganya wananchi. Tutaunda serikali ambayo inafanya miradi na mipango inaonekana wazi kwa wananchi, sio eti kila wakati ni kudanganya na kusoma mambo ambayo hayaeleweki na mtu. Mimi nawaomba wananchi mtuombee sisi viongozi, hasa wale tuko katika upinzani. Mwenyezi Mungu atulinde na Mwenyezi Mungu aguze roho zetu. Tuwe pia viongozi wa ukweli na viongozi wa haki, wa kuwazungumzia nyinyi wananchi, na yale tunawaambia yawe ni maneno tunawaambia tunaenda kutenda. Na ikifika wakati wa kujiuliza vile sisi tunataka kwenda mbele kama taifa, tumuombe Mwenyezi Mungu ili wakati tutakapoafikiana ni nani atakuwa mbele yetu, tufuatilie hayo na Mwenyezi Mungu atuongoze tukiwa na haki na ukweli, ili tubadilishe nchi yetu. Siwezi kwenda niwache wanafunzi hivyo. Mwalimu yule ako na wanafunzi, kuja ongee na mimi. Unajua sisi watu wa sekta ya elimu, sisi watu wa sekta ya elimu tuna lugha yetu.
Yes.
Lazima hawa wote tuwanunulie kitu, mimi na wewe na hawa viongozi tumeandamana hapa, tutampea pesa shilingi 20,000 ya kuangalia wanafunzi, na nitamjoin Mheshimiwa Natembeya pia kwa kununulia kwaya pia contribution ya 10,000. Mungu na awabariki na asante sana kwa makaribisho yenu.
Asante sana. Huyu Mheshimiwa Matiang'i nilisahau kuambia pia, tukiwa kwa serikali ya Uhuru Kenyatta kwa sekta ya usalama, yeye alikuwa anachunga usalama wa ndani, yani akiwa Minister wa Interior, mimi nikichunga ulinzi wa taifa, yani Minister wa Defense. Lakini sasa yeye sio tu former Minister wa Interior, yeye pia ni presidential candidate na flag bearer wa Jubilee Party. Nami ni presidential candidate and flag bearer wa DAP Kenya. Na sasa tunawaletea presidential candidate na party leader wa Wiper Patriotic Front, His Excellency Stephen Kalonzo Musyoka. Na Mheshimiwa Matiang'i amesindikiza mchango wa leo na shilingi 20,000. Asante sana.
Asante. Asanteni. God is good and all the time, and that is his nature. Father Emmanuel, waumini wenzetu, ni furaha tele kufika hapa Kibabii, na tumepatiwa historia mahali tulipo hapa, that Kenya most likely will produce the first saint, the late Cardinal Maurice Otunga, ambaye Kenya nzima ya muenzi, and I believe the whole of the African continent. Na kwa hivyo kuwa kwetu hapa leo ni nadhani hata kwa upande wetu we are lucky to associate with this place. Ile kazi iliyoko mbele yetu pale tumeonyeshwa na chairman alizaliwa 1957 wakati kanisa lenyewe lilianza, na nadhani kwa roho safi tunatoka hapa tukijua hii kazi itaendelea mpaka ikamilike, to the glory of God. Father Emmanuel, ni ruhusu tu niseme mahubiri yako juu ya leadership was spot on na tunayazingatia kwa upande wa United Alternative Government. Mheshimiwa Mwamunyinyi, ulikuwa na shida na OCPD ulipomwandikia barua. He should thank you because you're talking about alternative, serikali badala. Yeye na tunataka ma OCPD wetu na wanaolinda usalama Wajue kwamba wakihandle timu hii wana handle timu ambayo iko tayari kuchukua mamlaka, sio kwa sababu ya kujipendeleza, kujipendekeza, kama vile Governor Natembeya alizungumza servant leadership na kusema hatutaki watoto wetu wauawe, hatutaki watoto wapigwe risasi kwa miguu, kwa sababu wanaweza kufa na ni watoto. Jana peke yake Friends School Saint I think Benani Binyanya walipigwa mawe. Hiyo ndio ile nchi ambayo hatuwezi tukavumilia, na tunataka wale walioko mamlakani sasa hivi wajue, wajiandae baada ya mwaka moja wapeane mamlaka kwa kikundi ambacho kitaboresha maisha ya wananchi wa Kenya. Asubuhi wametangaza kupunguza bei ya mafuta na shilingi 10 peke yake. Sisi United Alternative Government tulitangaza kwamba pendekezo letu ni shilingi bei ya mafuta iteremke mpaka shilingi 170. Hii yao wamefanya imebakia 220 shillings per liter, na bado kwa sababu hiyo gharama ya maisha itazidi kwenda juu. Kwa hivyo tukiwa hapa, Father, tukumbushane pia hatuwezi kukubali tabia ya kuleta uhasama, ghasia mahali patakatifu kama kanisa. Juzi wakaweka tear gas kanisa huko Nyeri la Anglican Church. Juzi kwa Anglican Church again, All Saints Cathedral, wameweka magun mahali watu walikuwa wanaulizana hii bajeti itakuweje, wakaleta magun wakatawanya watu ambao wana heshima duniani kote kama vile Amnesty International, Kenya Human Rights Commission, TISA. Ni kama vile Mheshimiwa Salasya alisema, kila kuchao hawa watu hawajui watafanya nini. Kwa hivyo Pastor, Mheshimiwa Padri Emmanuel, ombeeni Kenya hii. Sasa tukitoka hapa tuelekee Chwele. Isionekane Chwele ni mahala pa fujo kila wakati. Na spika wa bunge la Kenya anatoka hapo. Tumepiga safari ndefu sana ya Mheshimiwa Weta, Baba wa Roma. Sasa ikiwa huwezi kukubali viongozi wafike waongee na watu wa Chwele, na wewe ni national leader, hiyo ni sura gani ambayo unapeana kama kiongozi? Kwa hivyo tunatarajia leo tunaelekea Chwele. Tukitoka Chwele kama ndugu yangu Eugene ametangaza, tunaenda Naitiri, tutaelekea Kitale. Hii sio mara yangu ya kwanza kufika Ingo, na nyinyi asanteni kwa makaribisho ya ajabu. Jana watu waliona maajabu. Ruto na serikali ile ingine ilikuwa Kakamega, kijana Salasya tunakuwa naye Sianda, na watu hawakubebwa na mabasi. Watu wanabebwa na mabasi, wanahongwa shilingi 1,000, 5,000 kila moja, wanaenda kusikiliza maajabu. Na hiyo kusema kweli, Father Emmanuel goes contrary to the leadership values that the Catholic Church has espoused. And therefore we want to continue to thank the leadership of the Catholic Church in Kenya. Wao wameonyesha msimamo, kila wananchi wakiumia, they come out and speak. And speak truth to power. Because we don't tell them who will. Kwa hivyo leo ni hiyo tu kwamba tumekuja, tumechanga changa sisi, nini mtu wa cluster, ni mimi ni cluster ya one term, na chairman wetu kwa mpangilio wa kanisa hili ni ndugu Eugene Wamalwa, mtoto wa Ingo. Na vile vile tutaungana na wale wengine. Tulikuwa tumepeana mchango wetu huo ambao sio kawaida hata kutangaza, lakini kwaya, you've been wonderful. Wale watoto I see hata dance yao ni ya 21st century.
Kuna watoto sita hapa. You can look at them, they are using artificial intelligence. Ukijaribu kudance kama wao, you can't. And I also see mwalimu yule mama in green. Kuna mama, the commander ile. I want to congratulate you because you are a wonderful coach. Kwa hivyo zote tutashirikiana, tuwaenzi hao watoto, tuwapatie shilingi 20,000, 20,000, ndio kila mtu apate. Asante. Tumeona hizi picha zenu, bado tuko kwa kanisa. Tuko kanisani hapa. Thank you, thank you. I think here, mahali tulipo, au rather tunamuenzi Cardinal Maurice Otunga na sio Kalonzo na Matiang'i, lakini hata hivyo thank you so much kwa kuweka picha zetu pale. We thank you. And again, fellow leaders, tunashukuru sana. Tunashukuru sana. Msije mkarudi nyuma because this is ukombozi time. Uchaguzi unaokuja sio uchaguzi wa kawaida, and I know that Bungoma County and all the counties of Trans Nzoia, Busia, which is the other one, Kakamega, Vihiga, wataibuka washindi wakubwa because wao wanajua wanatarajiwa, serikali iliyoko inatarajia kugawanya Wabaluhya ndio mjamaa apate second term. Lakini Kenya yote imeongea vizuri na sisi hatuna shida, ni lazima tuokoe nchi, tukomboe Kenya hii. Tuombeeni sana, asanteni. Mungu awabariki. No, no. Wow. Kwaya. Kwaya mwalimu Jo tumalizane.
Asante, nafikiri sasa tunaleta mnenaji wetu wa mwisho, na najua wengi mnashangaa hapa sana, marais wako hapa wengi sana. Rais mtarajiwa wa DCP, wa Wiper, wa DAP, wa Jubilee, wa PLP, wa DP, lakini sote tumesikizana. Vile Wamalwa na Kibaki na Ngilu na wengine walisikizana, tutakaa tusikizane, tutoe mtu mmoja. Mnakubali tufanye hivyo? Na vyama vyetu hivi vyote tutaunganisha, tutoe mtu mmoja na tuseme one term kwa yule jamaa. Sasa nataka nilete the second deputy president of the Republic of Kenya na the party leader wa DCP na presidential candidate Rigathi Gachagua.
Thank you. Thank you. Reverend Father Emmanuel na kanisa, viongozi wenzangu, washirika wote, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Nisalimieni kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mulembe. Mimi Reverend Father nimeshukuru sana kutupatia nafasi kuja kushiriki na washirika, na hasa mimi ninajua ni mtu napenda familia. Strong families form strong nations. Kwa hivyo mambo ya familia nimetilia maanani sana. Kwa hivyo nikiungana hapa na my cousins, nafurahi sana. Hi cousins. Hi kuzo. Cousins, hi. Makuzo wapendane wasipendane? Makuzo washiriki pamoja, washiriki pamoja. Asante sana. Sisi tumefika hapa juzi tukija kutembelea makuzo wetu, kujuliana hali na kupangana vile tutatembea pamoja kama familia. Kwa sababu shida zikiwa mingi, familia inarudi inaketi, inapangana kifamilia. Kwa hivyo tunashukuru sana, pia tumepata nafasi kushiriki pamoja. Na Reverend Father umetuhubiria mzuri mambo ya uongozi bora ya kuunganisha watu na kutoa mwelekeo sawa sawa. Na mimi nikiwa hapa kanisani nina huzuni sana.
Ya kwamba tulipotafuta serikali na William Ruto nilikuwa naibu wake, tulisaidiwa sana na kanisa la Kristo na tulienda makanisa kila pahali. And for the first time the Church of Christ believed that they had a candidate. Tangu tuachane na huyu William Ruto, sijui nini ilishika yeye, amegeuka kanisa la Kristo na kanisa imeangaishwa. I can't believe it. Mimi nauliza William Ruto, tangu tuachane, what happened to you? Why have you turned against the Church of Christ? Ile tumeona jana ni aibu kubwa. Goons wamepangwa na Kipchumba Murkomen na John Mbadi kwenda kuvamia na kuangaisha wale walikuwa pale All Saints Cathedral wakifanya post budget analysis ya kwamba goons sponsored by government, escorted by police, wamefika pale, wamevamia kanisa la Kristo. Hata wakati wa Moi ambaye alikuwa dikteta mbaya, Moi hakuvamia kanisa ndani. Hata Timothy Njoya walimpiga nje ya kanisa, hawakuingia ndani ya kanisa. Tunashindwa, iko shida gani William Ruto? Wewe ulikuwa unatembea na Biblia kila pahali na kusema umeokoka na kuimba nyimbo za Kristo. Imekuwaje serikali unaongoza wewe umepatia Murkomen nafasi, blank check, to have goons finance them to cause terror against the people of Kenya? Unakumbuka tulivamiwa pale kanisa Witima ACK Church by 12 police officers armed with grenades, bombs, tear gas, wakatuvamia kanisani, na walikuwa wamepangwa na Murkomen na William Ruto ameidhinisha. Na tangu wakati huo uchunguzi ulifanywa na ukakamilika, na hao maafisa wote wakajulikana, na faili ikakuwa tayari wapelekwe kotini washtakiwe. Kipchumba Murkomen akasema wasishtakiwe. Uzuri officers ya polisi wale wamekasirika sana, kwa sababu polisi wanasema hapana kazi yao kuumiza wananchi, kazi ya polisi ni kulinda wananchi, na wanalalamika sana, wanaambiwa kusindikisha goons kuvamia kanisa. Polisi wamenitengenezea duplicate file ya hiyo uchunguzi na majina ya hiyo watu na ushahidi. So those 12 police officers, I want to inform you today that criminal acts have no time limitation. Next year, because rais atatoka hapa kati yetu, tukiingia ndani nyote hao police officers, because of the duplicate file, even if it is destroyed, it will be reconstructed. Mutakanyaga kwa bao na mutajibu mashtaka ya kuvamia kanisa la Kristo na kuumiza washirika. Pia we want to tell our senior police officers, we know 98% of you are opposed to goonism. 98% are complaining that Kipchumba Murkomen is too much, that you can no longer tell the difference between police and goons. Goons are using police vehicles to attack Kenyans. I want to put police officers on notice. We are now keeping a record for all acts of excessive police action. Wale commanders wanakubalia goons waumize wa Kenya. We are keeping a record of your name, your service number, and what happened. Next year, in October, you'll face the law. Jana, huyu gavana wa Kakamega Barasa amepanga goons pale Matungu Harambee, wameangaisha wananchi for more than 1 hour. Alafu wamama wamepiga hiyo goons, na wamama ya huko ni kali sana huko Kakamega. Mimi sijaona wamama ya aina hiyo. Wamama ya huko ndio walinyorosha hiyo watu, na polisi wamekaa kando.
The police commander in charge of hapo Mumias hapo, we are putting you on notice. Next year you shall answer why ulikubalia goons kuangaisha wananchi na wewe umepewa mamlaka to protect life and property. So let police officers know Kipchumba Murkomen will be nowhere to protect you. William Ruto will either be in jail or in Sugoi. They will not be there to protect you. And we want to ask Kenyans across the country to keep a record of all these acts of police officers ambaye wanafanya ya kuhangaisha raia wakitumiwa na Kipchumba Murkomen. Na mimi nataka nikuambie William Ruto, na nimekuambia na umekuwa kichwa ngumu usikii. Nataka nikuambie huyu Murkomen umeweka wizara ya Interior atachoma nchi hii, because Wakenya watafika pahali wakatae. Vile wamama niliona jana, as we go towards the elections, Kenyans will say no to goonism and people will take law into their own hands and there will be anarchy in this country. And I have told you repeatedly, William Ruto, that is a young man who is excited by power. Ni kijana ambaye amepotea. He has too much money and too much power. Na atachoma nchi hii. Na huyu kijana anaitwa Murkomen is preparing this country turudi pahali tulikuwa 2007, where there is breakdown of law and order, where goons take over a country. It cannot happen. Na mimi ni vile nasikia Wakenya wakiongea hawatakubali. Mwaka uliopita tulikuja Chwele, Speaker of National Assembly Wetangula, mtu ya hapa, amekuwa youth winger ya UDA. Speaker of National Assembly ndio anapanga fujo, tukapigwa tukaumizwa hapo na polisi wanasaidia goons. Leo tunaenda hapo na wananchi wamesema watapambana na hao goons, kwa sababu sasa kama serikali imeabandon wananchi, Speaker of the National Assembly has become a youth winger. Instead of making good laws for this country, he is organizing goonism na kukataza watu kutembea Kenya. How can it be? Wewe pia Wetangula, we are putting you on notice. Yes. Next year utakanyaga kwa bao. Hii maneno sasa pahali imefika. And why am I so confident? Why? Because pale mlima mimi nimefunga, nimemaliza. Kula milioni 7. Nimekuja hapa jana mumefunga. Mumefunga hamjafunga? Nilikuwa pale kwa Matiang'i amefunga. Nimekuwa kwa Kalonzo amefunga. Hii imeenda. Hii imefanya nini? So we have started now putting people on notice because we are sure we'll form government. Wale mnatumika na William Ruto kuiba mali ya Kenya, kunyakua mashamba ya watu, hiyo mashamba mtarudisha. Ile mali yote ya Kenya inauzwa kiholela bila kufuata sheria, hiyo mali itarudishwa. Sisi tunasema, nimeona ametoa PS ya education, ame mishandle the education sector. Alikuwa siku watoto wamechomeka Gilgil, ako huko Baringo anasema two term. Amemtoa. Ile minister is clueless. President mwenyewe is clueless. Hii Kenya imekuwa is a country on autopilot. The president is out of the country most of the time. Sasa alikuwa nje, tunamwambia rais karibu nyumbani. Si yeye ni mtu ya nje? Anakuja hapa kubadilisha nguo aende tena. Sasa anapanga kwenda Ufaransa. So the country is on autopilot. Nobody is in charge. The Minister of Interior is a chief goon. The Speaker of the National Assembly is a youth winger. Mungu utuhurumie. Lakini hii makosa yote ni yangu. Mimi nataka niombe msamaha. Hii makosa yote iko Kenya. Mulaumu mimi na watu ya Mlima Kenya. Watu ya Magharibi mlikuwa mumekataa huyo jamaa, mlimjua. Watu ya Nyanza walimkataa, walimjua. Watu ya Ukambani walimjua. Wa Masai walimjua. Wa Pwani walimjua.
Sisi tukajifanya wajuaji. Rais Uhuru Kenyatta akanipembeleza mimi na watu ya mlima. Akatuambia hii jamaa atapora nchi hii, ataua watoto, msipatie kura. Tukamwambia Rais Kenyatta, wewe wachana na sisi. Hii mtu wako ameokoka, ako na Biblia. Hii maneno ya Biblia imetuletea shida. Kwa sababu sisi ni Wakristo. Mtu akisema ameokoka tunamwamini. Sasa mimi na watu ya mlima na watu ya Ruto ya Rift Valley, jamii mbili ndio tulimweka kuwa rais. Hiyo makosa yote mimi na watu ya mlima tunaomba msamaha kwa Wakenya. Mumetusamehe? Mumetusamehe? Lakini kiwetu wanasema kufanya makosa si mbaya, shida ni kurudia. Mimi nataka kutoa hakikisho, sisi tuliweka Wakenya kwa shimo, tutawatoa. Vile tulileta huyu jamaa, tumejipanga, tutasaidiana na nyinyi, tutamtoa. Na hii Kenya yetu isimame. Na ndio tumekubaliana na hao wenzangu, tutoe mtu mmoja. Mmoja peke yake. Awe ni wa hapa, awe ni ya Ukambani, awe ni ya Mlimani, awe ni Masaini. Sisi hatutaki kujua ni nani. Ile tunajua ni yule hatutaki. Si hata nyinyi mnajua? Yule hatakikani anajulikana. Kwani mpaka hii watoto wanajua? Ukisikia watoto wanajua kitu iko namna hiyo. Lakini mimi naomba my colleagues here, so that we also prepare Kenyans properly. When you pronounce your commitment for one single presidential candidate, take it a little bit further. Tell Kenyans that you desire to be the one. But if you are not chosen, commit that you shall support whoever is agreed on. So that we don't give our supporters hardline positions. Mimi Riggy G nimesema ninataka nipewe. Na mimi naweza. Kwanza mimi nikipewa, nitakimbiza hiyo jamaa kama baisikeli ya kuibiwa. Lakini nimesema kama si mimi, ikiwa ni Eugene Wamalwa nitamuunga mkono. Ikiwa ni Fred Matiang'i nitamuunga mkono. Ikiwa ni Kalonzo Musyoka nitamuunga mkono. I am requesting my colleagues also in your public pronouncements, commit to the people of Kenya publicly that if you are not the one, you shall support whoever is agreed on, so that Kenyans can move with confidence. Kwa sababu ndio Wakenya wanauliza sisi, nyinyi mtaelewana kweli? Mtaelewana? So give the people of Kenya confidence, kwa sababu wako na shida ya kwamba sio lazima ikuwe ni wewe. We must make sacrifices. I, Riggy G, will make whatever sacrifices necessary to make sure we have one presidential candidate to take this guy home. Otherwise utapata shida mingi sana. So mimi sitaki nisipitishe hapo. Nilikuwa na ile mkataba lakini nitaenda kusoma mbele. Si mnajua kulikuwa na mkataba ya watu ya magharibi? Nisome. Unajua mimi nilikuwa pale. Wapi hiyo mkataba? Unajua mimi nilikuwa pale. Na kabla sijasoma mkataba, Israel wameandika barua. Wamesema Mkenya yeyote asikanyange Israel ako na Ebola. Wamesema mtu yote ambaye amepitia Kenya asiende Israel. Huyu Ruto ametuweka kwa shida. Kwa nini wewe William Ruto? Waamerika wanasema Muamerika ako na Ebola asikanyange Amerika. Hawataki aende huko na ni Muamerika. Wakasema tafuta kanchi moja ya Afrika ambaye rais yao anapenda pesa, patia pesa tupeleke Ebola huko. Sasa wewe kusema Ebola ikuje Kenya imeanza kutuletea matatizo. Now Kenyans cannot go to Israel. Israel works with European countries. Wengine wakifuata hiyo mtindo, si tumekwama? Nimesikia Duale akisema watu wataobey court order. Ni uongo. Hiyo kitu inaendelea. Hapo Nanyuki ni karibu Wamunyoro. Hapo karibu na Wamunyoro iko town inaitwa Chaka. Malori yote ya kuuza mchanga na mawe na changarawe na kila kitu inakuwa hapo. So juzi nimeenda kwa boma nimekuta nataka marekebisho kidogo. Nikaamuka 6 nikienda Nairobi kwenda kutafuta lori inipelekee mchanga na kagoto kidogo.
Kufika pale hakuna lori hata moja. Malori iko wapi? Oh, wamepata kazi pale Nanyuki ya kupeleka mawe, mchanga, kokoto kwa kujenga hii center ya Ebola. More than 200 lorries, I could not get a single lorry. CS John Mucheru amenipigia kwake ni hapo. Ameniambia pia hakuna malori. So wewe Duale unatudanganya mumesimamisha. Hiyo kitu inaendelea. Na pale malori wanalipwa cash. Kwa sababu hiyo mjengo inaenda haraka sana. So tunataka hiyo airbase ifunguliwe press to go and confirm whether the construction is going on or not. Please William Ruto, umetuumiza, umetuhangaisha. Lakini kutuletea Ebola umeenda too much now. Si ndio? Si jamaa amezidi. Na mimi naona hii Ebola nikipima mimi, amejua hii kiti imeenda. Amekuwa hapa magharibi jana, hata amekasirika ameenda. Ako Masaini sasa huko. Anajaribu kwenda kuongea na Wamasai. Amekuja hapa amekwama. Watu wamepewa jana pesa. Kila mtu shilingi 3,000. Amewachia wabunge, wamegonga wananchi, wamewapatia 1,000, wameiba 2,000. Na hao wanasema vile Ruto ameiba hii pesa, hata wacha hao wamuibie. Sasa ameenda Masaini, amehama hapa. Hapa ni ngumu. Amepiga hesabu hii kiti imeenda. Sasa anataka alete Ebola, kuwe na outbreak, watu wakufe, ndio airishe uchaguzi na mwaka 2. Hiyo ndio nia yake na ndio mpango yake. Kwa hivyo mjue. Sasa mimi nilikuwa pale nikiwa kabla tuingie kwa serikali, Ruto alitaka nikuwe deputy president yake, nimletee kura milioni 4. Lakini alikuwa amenipangia nikimpatia anifukuze, lakini ni sawa. Wetangula wakafika pale na Musalia. Wakasema sisi talete kura ya Waluhya. Wetangula unajua ni wakili. Alikuwa mwerevu kidogo kuliko mimi. Mimi sikuandikania na Ruto, tuliahidiana tu kwa sababu mimi ni Mkristo. Wetangula akasema lazima tuandikanie. Na Musalia akasema ndio. Mkataba iko hapa kati ya William Ruto na jamii ya Waluhya, guarantors wenu wakiwa ni Musalia na Wetangula. This agreement is made on the 5th of May, 5th of April 2002 between UDA and ANC and Ford Kenya. 2022, sorry. Hii mkataba ikawekwa mambo mingi sana, lakini ile ya maana sana ni ya kwamba Ruto akipita atapatia Musalia kiti ya Prime Cabinet Secretary na Wetangula atapata kiti ya Speaker of National Assembly. Hawa wakaweka mambo yao, walikuwa werevu sana, wakahakikisha mambo yao imewekwa kwa mkataba. Then wakasema tuweke mambo ya jamii ya Mulembe, ikawekwa pursuant to the principles of equity, national development and fair allocation of national resources, the Kenya Kwanza administration shall endeavor to fulfill the following development obligations in the ANC and Ford Kenya strongholds of Western Kenya within 5 years. Number 1, completion of all existing, incomplete and stalled projects within the counties of Kakamega, Bungoma, Busia, Vihiga, and Trans Nzoia. Hizo projects zimeisha. Number 2, to construct a cumulative 1,000 kilometers of new roads in Western Kenya. Kuna barabara mpya imejengwa. Number 3, allocate nationally raised revenue for the revival and modernization of Mumias Sugar Factory and Nzoia Sugar Factory. Kuliko wanunue mtambo mpya wakau, mwenye kununua ni Kasongo, anapitia kwa Wahindi. Wetangula akapata yake, Lusaka akapata yake, na mimi nilikuwa hapo. Si ati mimi nasema kitu, si nilikuwa hapo.
Number 4, establish manufacturing industries for fisheries, agro-processing and mining. Kuna factory imejengwa mpya hapa yote, hapa Western. Connect 80% of all residents of Western Kenya to electricity. Kuna stima mmewekewa? Provide clean piped domestic water for domestic purposes and irrigation. Mmewekewa maji? Sasa kwa hii mkataba yenu, ile ilifanyika peke yake ni ya Musalia na bibi yake, Wetangula na mabibi zake. Nyinyi mkawachwa kwa mataa. You are all conned by William Ruto, Musalia Mudavadi and Moses Wetangula. Jana wamekuwa Kakamega wanatengeneza mkataba ingine kwa niaba yenu. Sasa namwambia William Ruto, wewe hao makuzo wangu, kabla kuwaomba kura, si utimize hii maneno iko hapa. Jenga hii kilomita 1000 ya tarmac. Weka stima kwa kila nyumba 8 out of 10. Weka maji kwa kila boma. Hii Nzoia ulichukua urudishe. Sasa nyinyi my cousins, mimi nitakuwa mtu mbaya kwa familia nikijua mnapangiwa nikose kuambia. Si nitakuwa mtu mzuri, si ndio? Niseme nisiseme? Niwaambie nisiwaambie? Huyu mtu mimi namjua. Si mimi nilimsaidia akakuwa rais? Si nilikuwa na yeye pale jikoni? Mimi nikimwambia yeye ni muongo, mtani doubt. Nikimwambia anamgonga, mta doubt. I am there, I was with him. Mimi namjua. Sasa nikikosa kuambia familia yangu, if I don't tell my cousins, iko shida mbele, iko shimo mtaanguka, si nitakuwa mtu mbaya? Na mimi ni muungwana. Kwanza mimi najua ni bwana ya reverend. Si mimi ni bwana ya pastor? Sasa wewe ukiwa bwana ya pastor unaweza kuwa mtu mbaya uache familia yako ihangaike. My cousins, I plead with you, don't touch William Ruto with a 10-foot pole. Mtalia vile watu ya mlima wanalia. Sisi tulimchagua, ametugeuka. Amefuta watoto wetu wote kazi, amechukua mashamba yetu, ameharibu kahawa, ametufungia biashara, amebomoa manyumba yetu. Mimi naomba msiingie kwa hiyo mtego. Na mimi mkiingia msiseme sikumwambia. I'll come back here niseme I told you. But mimi najua mmenisikiza. Huyu wa Munyinyi Wafula tulikuwa na yeye bunge, ni mtu mzuri. Wafula wa Munyinyi yako sawa? Unajua huyu Wafula wa Munyinyi tulikuwa na yeye bunge. Kama angekuwa bunge, haki ya Mungu hii Nzoia hangeuzwa, angekataa. Mimi sitaki kumwambia mtachagua nani, lakini mimi vile nilimuona pale bunge akipewa nafasi ni mtetezi ya wanyonge. Mtamwangalia? Mtamwangalia? Nisalimiane nyumbani? Mtakuja kunitembelea Wamunyoro? Mtakuja siku gani? Mtaletwa na nani? Na Wamunyinyi? Haya, sasa vile nimeona viongozi sasa, wacha, unajua wameset standard. Sasa hao watoto wazuri, do you like soda? Which one? Which one? Lakini mwalimu ameniambia hampendi mkate. Oh, mnapenda? Okay, some 20,000 ya watoto. Naye kwaya, sauti yenu ni nyororo sana. Nitoe kitu mtafute asali. Mchunge hiyo sauti ikae nyororo ndio muibie Mungu. So we'll get another 20,000 ya kwaya ndio tuweze kutembea. Asanteni sana, thank you very much.